Kuonesha awali, kumradhi kwa mkanganyiko. Turejelee taarifa hiyo ya awali ambapo polisi eneo la Juja wanamzuilia mwanamke mmoja raia wa Uganda anayedaiwa kumdunga kisu mwanamume mmoja zaidi ya mara 7 katika mtaa wa Masto. Mshukiwa anayefahamika kama Cynthia Nakato anasemekana kutekeleza unyama huo mapema siku ya Jumatatu. Kamanda wa polisi eneo la Juja Jackson Sanga alithibitisha kisa hicho akisema kuwa mwili wa marehemu anayefahamika kama Peter Macharia ulipatikana katika kituo cha biashara cha Masto ukiwa na majeraha ya kudungwa kisu. Nduguye marehemu alisema walifuata matone ya damu ambayo yaliwaelekeza hadi ndani ya nyumba ya mshukiwa. Inasemekana mshukiwa alikuwa na uhusiano wa mapenzi na marehemu.
I'll tell you. From what you are hearing is that I'm confirming to you that the issue of maybe you've heard it being maybe rumors, it is not rumors. I want to confirm that it happened that one young man of 23 years by the names of Peter Macharia was stabbed severally by a friend, a lady friend. What caused this kind of commotion is not exactly identified, but the investigation is underway to confirm what really transpired. To an extent, this kind of a war erupted. The lady stabbed this gentleman more than 7 times, which really is suspected to have caused his death.
Shirika la Afya Duniani WHO lime